Kutoka kwa akina George Oppong Weah wa Liberia, Nwankwo Kanu wa Nigeria, Albert Roger Milla wa Cameroon, Abedi Ayew Pele, Augustine Azuka Okocha, JJ Okocha wa Nigeria, Didier Zokora wa Ivory Coast, Tony Yeboah wa Ghana, hayati Marc Vivien Foe wa Cameroon, hayati Theophile Abega Doctor, mpaka kwa Samuel Eto'o Fils, Didier Drogba Tebily, Yaya Toure, Michael Essien, mpaka kwa wakina Sadio Mane, Kalidou Koulibaly, Franck Kessie pamoja na Victor Osimhen. Huu ni urithi mkubwa sana kutoka kwa Afrika Magharibi kwenye ulimwengu wa soka. Kama utang'amua jambo moja ambalo hawa wataalamu wote niliowataja wanahusiana, basi litakuwa ni kucheza Ulaya. Sio tu kucheza Ulaya, bali kucheza Ulaya kwa mafanikio makubwa sana. Ballon d'Or ya George Oppong Weah, kombe la mabingwa Ulaya la Abedi Pele, Didier Drogba, Sadio Mane pamoja na Samuel Eto'o aliyeshinda taji hilo mara tatu. Itoshe kusema Magharibi wamepiga hatua kubwa sana. Swali la msingi ni kwamba wanawezaje? Wenzetu wa Afrika Magharibi wanawezaje kutambua vipaji, kuwakuza na kuwauza kwenye soko la ushindani la Ulaya ukilinganisha na Waafrika wa Kusini, Waafrika wa Kaskazini pamoja na sisi Waafrika wa Mashariki? Misingi ya wachezaji wengi wa Kiafrika kwenda kucheza soka Ulaya inarudi nyuma mpaka nyakati za ukoloni, kipindi ambacho Ufaransa na Ureno ndio walikuwa mataifa ya mwanzoni kusafirisha wachezaji kutoka kwenye makoloni yao ya Kiafrika miaka ya 1930. Lakini pia Wafaransa walifika mpaka kwenye mataifa ya Afrika Magharibi, mataifa yaliyozungumza lugha ya Kifaransa kama Ivory Coast, Senegal, Cameroon pamoja na Mali. Miaka ya 1980 ndiyo safari hizi za wachezaji wa Kiafrika kwenda Ulaya zilishika kasi sana. Mwalimu wa Kifaransa Jean-Marc Guillou ana mchango mkubwa sana kwenye harakati hizo baada ya kusisitiza kuanzisha kwa chuo cha mafunzo ya mpira cha klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast akiwa kama mkurugenzi na baadaye mwalimu wa klabu hiyo na timu ya taifa ya Ivory Coast. Baada ya mwalimu Guillou kwenda nchini Ubelgiji kwenye klabu ya Beveren, alihakikisha wachezaji kama Kolo Toure, Yaya Toure, Gervinho wote wanatimkia Ulaya, huku akitumia mahusiano yake mazuri na mwalimu wa Arsenal kwa kipindi hiko Bwana Arsene Wenger, jambo lililomsaidia Emmanuel Eboué kujiunga na klabu ya Arsenal. Lakini pia kutoka ASEC Mimosas wataalamu kama Didier Zokora, Siaka Tiene pamoja na kijana Karim Konate aliyewahi kuifunga klabu ya Simba, kwa sasa akitumikia klabu ya RB Leipzig ya nchini Austria. Mahusiano hayo mazuri yalitengeneza nafasi kwa wachezaji kucheza Ulaya. Right to Dream Academy ya Ghana ikimsaidia Mohamed Kudus wa Ajax Amsterdam, Generation Foot Academy ikimsaidia Sadio Mane kufika FC Metz ya Ufaransa, pamoja na Ultimate Striker iliyompeleka Wolfsburg Victor Osimhen. Lakini pia kuna idadi kubwa sana ya wachezaji waliowahi kuzichezea na wanaocheza timu za taifa za Ulaya wenye asili ya Afrika Magharibi. Kuanzia kwa Patrick Vieira ambaye ni mzaliwa wa Senegal, Marcel Desailly mzaliwa wa Ghana pamoja na Patrice Evra mzaliwa wa Dakar, Senegal. Wote hawa wakitumikia timu ya taifa ya Ufaransa. Na orodha ikienda mbali mbali sana mpaka kwa wakina Paul Pogba mwenye asili ya Guinea, N'Golo Kante mwenye asili ya Mali pamoja na Jerome Boateng mwenye asili ya Ghana. Tukiwakilishwa vyema kwenye ligi kuu ya Uingereza na Mbwana Samatta, Victor Wanyama, Saido Berahino pamoja na Gael Bigirimana. Idadi ni ndogo sana. Wakongo wana msaada mkubwa sana wa Wabelgiji, Romelu Lukaku, Michy Batshuayi, Christian Benteke pamoja na Christian Kabasele, ikiwa ni mifano mizuri sana ya wachezaji wenye asili ya Kongo waliowahi kucheza Ulaya. Kwetu Afrika Mashariki bado vikwazo ni vingi vingi sana. Rushwa na kutokuwa na watu sahihi kwenye nafasi sahihi za uongozi, kutokuwa na mipango na mikakati sahihi kwa ajili ya kizazi kijacho pia vimetukwamisha. Tofauti na mataifa mengine ya kikoloni kutoka Ulaya kama Ufaransa, Ubelgiji na Ureno, mbinu za kibinafsi za Kiingereza ziliweka vikwazo vikubwa sana kwa Waafrika Mashariki kutocheza Ulaya, hasa Uingereza kwa miaka mingi. Kuna mahusiano kidogo sana ya vilabu vya kutoka nchini Uingereza na vilabu vya kutoka hapa kwetu nchini Tanzania. Lakini ukweli unaweza kusema ni kama hakuna mahusiano kabisa. Lakini pia Waafrika Mashariki hawana utamaduni wa uhamiaji kwa kiasi kikubwa kwenye mataifa ya Ulaya kama ilivyo kwa Waafrika Magharibi na Kaskazini. Mipango imekuwa ni ya muda mfupi sana. Mwalimu akija anaambiwa tunataka kufuzu AFCON mwakani, akishindwa anaondoshwa. Anakuja mwalimu mwingine, mipango mingine. Wazungu huita kitendo hiki kama vicious cycle. Huwezi kufuga kwale alafu utegemee nyama ya kuku. Matatizo yamekuwa mengi mengi sana. Waafrika Magharibi wametuzidi na wataendelea kutuzidi kadri miaka inavyokwenda. Je, sisi tunakwama wapi?
Nini kinachotukwamisha kufika tunapotaka kufika? Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.